Fikiria ndugu zangu, ule utoaji wa Abuubakar namna gani ulikuwa ni wa kipekee sana. Imekuja katika mapokezi hata sahaba walikuwa wakitoa shuhuda mbalimbali kuhusiana na ule utoaji wa Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu. Na imekuja mfano mara moja Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema kwamba Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu aliachia huru watumwa takriban 7 na kuacha wawe huru kabisa. Sio hiyo tu, Abi Hurairah radhiallahu ta'ala anhu anasema sisi ilikuwa ni kutulipa ule wema ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufanyia. Alimlipa kila mmoja wetu, lakini isipokuwa kwa Abuubakar. Anasema kwangu mimi, kwa yeye siwezi kumlipa, atakuja kulipwa na Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Kwa unaweza ukaona namna gani Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa ni mwenye kutoa. Umar radhiallahu ta'ala anhu asema mimi natamani amali zangu na watu wa familia yangu zote zifananishwe walau na usiku mmoja tu wa Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu. Kwa sababu gani? Nikuja kwenye hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yeyote mwenye kuwa mwanzo kufanya kheri fulani au akaanzisha kheri fulani watu waifanye, basi watu wakifata ile kheri wakiifanya, basi wao unaandikiwa ujira kwa ile kheri wao kuifata, basi na wao kupunguziwa chochote katika ujira wa ile kheri ambayo wamefanyaje, wameifanya. Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu baada tu ya kuslim ndani ya masaa 24, imagine amekwenda kuwafanyia da'wa miongoni mwa sahaba 9 ambao walikuwa ni ashara mubashara, 6 miongoni mwao masahaba takriban 9 amewaleta kwa Mtume sallam kuslim, miongoni mwao hao 9, 6 ni ashara mubashara waliobashiriwa kuingia peponi wako hapa hapa duniani. Kina nani hao? Zubairi ibn Awwam, Uthman ibn Affan, Twalha ibn Ubaidullah, Abdurrahman ibn Auf, Saad ibn Abi Waqas, Arqam bin Arqam. Hawa ni masahaba 6 ambao wote wamesilimu kupitia mkono wa Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu, kutokana na da'wa ya Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo angalia, Omar amekuja kuingia kwenye Uislamu takriban mtu wa 39 wangapi huko. Ni muhanga mkubwa kiasi gani ambao ameufanya nani? Abuubakar radhiallahu ta'ala. Kwa hiyo afanye atakayofanya ni ngumu kuweza kufikia ule muhanga ambao ameufanya nani? Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu. Lakini sio hivyo tu, ni mambo mengi kama tulivyosema kwamba Omar mpaka afikia kusema Abuubakar ameacha mifano ambayo sisi hatuwezi kuiiga, namna kama hivyo. Na hata kwenye upande wa ilmu, Abuubakar ndo alikuwa ni mwenye ilmu zaidi miongoni mwa sahaba. Imam Nawawi rahimahullah anaandika kwamba Abdullah ibn Umar aliulizwa kwamba hivi ni nani alikuwa akitoa fatwa katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Abdullah ibn Umar akasema aliyekuwa akitoa fatwa kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe hayupo, basi aliyekuwa akitoa fatwa ni Abuubakar na Umar, wala sijui mtu mwingine ambaye alikuwa akitoa fatwa basi na hao wawili. Imam Hafidh ibn Kathir ana ripoti ya kwamba Sayyidina Abuubakar Siddiq alikuwa ni miongoni mwa watu ambao ni wajuzi zaidi miongoni mwa watu waerevu waliokuwepo katika zama zake, miongoni mwa masahaba yani. Kwa unaweza kuona namna gani Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa na ilmu kubwa sana. Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu pia alikuwa ndo mjuzi zaidi katika Qur'ani na Sunna katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa masahaba. Na jambo lote lilikuwa likimtatiza alikuwa akiangalia katika Qur'ani, Bwana Mtume sallam amezungumzia vipi, na alikuwa akikosa marejeo basi anaangalia katika Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hata baada ya kufariki Mtume sallam, Bakari alipokuwa amiruna, anawaambia watu zimekuja rai nyingi, jeshi la Usama bin Zaid, kijana wa miaka 18, walikuwepo malegendary wakubwa wote, lakini tubadilishe amiri, amiri huyu ni kijana sana. Abubakar akatafakari na kutafakari na kutafakari, lakini akawaambia watu, mimi nitaweza vipi kumbadilisha Kiongozi ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchagua yeye mwenyewe kuwa kiongozi. Mara moja Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha amepumzika na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha anaangalia wingi wa usiku wametoka, anaangalia wingi wa nyota, amwambia ya Rasulullah, hivi kuna mtu anaweza kupata thawabu nyingi kama wingi wa nyota hizi? Mtume sallam akasema ndiyo. Nani? Akamwambia Umar. Mimi nikajua atakuwa ni babangu Abuubakar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia we, subhanallah, kuhusiana na Abuubakar, Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu, zichukuliwe ibada za watu wote wa umma wangu, huwezi ukafananisha na nini ule usiku mmoja tu wa Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu. Ndugu zangu ni wapenzi watukufu, hebu tafakari namna gani huyu Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu alivyokuwa na daraja kubwa kiasi kwamba yani sisi tukusanyike nusu ya umma huu tuweze kushindana na usiku mmoja tu wa Abuubakar, hatuwezi kufikia ile daraja yake. Lakini Aisha radhiallahu ta'ala anhu alidhani wingi wa thawabu anazozipata Abuubakar yani ni kama nini? Kama nyota. Na unavyojua nyota ukiziangalia ni nyingi, hazihesabiki. Bimaana ujira wa Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu ni wenye kuendelea muda wote. Allahu akbar. Huyo ni Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu. Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu katika sahaba wote ndiye sahaba ambaye aliongoza kufanya suhuba muda mrefu na Mtume sallam toka alipoingia kwenye Uislamu, kama nilivyokuja katika mapokezi walivyokuwa katika pango alikuwa Abuubakar na Mtume sallam. Katika sehemu za mashaka makubwa Abuubakar alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Uhudi wakati Mtume anateswa, Abuubakar alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa katika mazingira yote yale mazito mazito, na hata katika daraja tunaambiwa katika baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanakuja wale makhalifa wanne, Abuubakar ndo mwenye daraja ya juu zaidi, kuja Umar, Uthman, Ali, na baada ya hao wanafuata wale ashara mubashara, sahaba 10. Ulama wanazungumzia hivyo. Baada ya hapo wanakuja wale Ahlul Badri. Akitoka Ahlul Badri wanafuata wale watu wa Uhud, naona, alafu wale watu waliokula kiapo katika nini, Hudaibia, alafu wanafuata masahaba wengine wote waliobakia. Kwa hiyo Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa na daraja kubwa sana miongoni mwa masahaba kushinda sahaba wote, na hilo linathibitishwa na mapokezi mmoja. Amr bin al-As, Abdullah bin Amr bin al-As mara moja amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni katika watu wa mwisho mwisho kuingia kwenye Uislamu, na alipokuja tu kwenye Uislamu alikuwa na imani madhubuti, akawa ni gavana wa sehemu. Kamwambia siku hiyo amekaa na Mtume, akawa anahisi yani yeye ndo anapendwa kushinda sahaba wote na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia ya Rasulullah, hivi katika sahaba wako wote ni nani ambaye ni kipenzi chako? Mtume akamwambia Aisha. Akamwambia hapana, sikusudii katika hao ahli zako, watu wa nyumbani, na kusudia katika sisi wanaume huko msikitini. Akamwambia babake Aisha radhiallahu ta'ala. Akamuuliza baada ya Abi Bakar, Mtume sallam akasema Umar. Baada ya Umar akasema Uthman. Baada ya Uthman, Mtume sallam akaendelea kutaja listi mpaka Abdullah bin Amr bin al-As akajihisi kwamba pengine atakuwa yeye ni wa mwisho miongoni mwa hao waliofanyaje, waliotajwa. Kwa hiyo hii inaonyesha pia kwamba Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa ni mwenye daraja kubwa sana. Naam, na si hivyo tu, kuna aya nyingi ambazo zimeshuka kutokana na matukio ambayo mbalimbali yalimuhusu Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu. Fuatilia katika sura ya 9 aya 40, Mwenyezi Mungu anazungumzia wawili, wa pili miongoni mwa hao wawili waliokuwepo pamoja, maana yake katika tukio la nini, la pango, ambapo alipomwambia kwamba usihofu kwamba tuko pamoja na Allah tabaraka wa taala. Sura 9 aya ya 40 utakuta anazungumziwa nani? Anazungumziwa Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu alipokuwa katika suhuba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sehemu nyingine pia katika sura ya 3 aya 159, Imam Hakim Mustadrak Hakim anaripoti kuwa Sayyidina Ibn Abbas anasema aya ya sura ya 3 hii aya 159 inamzungumzia tukio la nani? La Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu na Umar radhiallahu ta'ala anhu. Lakini sio hivyo tu, imezungumziwa sehemu nyingine the right acting of the believers, matendo waliofanywa vizuri na wale walioamini. Imam Tabarani anaripoti kwa mapokezi ya kutoka kwa Sayyidina Umar na Ibn Abbas Kwamba wote walisema kuhusiana na aya hii ilishuka kutokana na Abuubakar.